Huyu jamaa mimi namkomoaga huyu. Kwa sababu mimi na yeye kwanza wapinzani. Yeye Simba, mimi Yanga. Kamata koponi hapo, tusiangaliane usoni. Kamata koponi, tusiangaliane usoni hapo. Ah, koponi imeandikwaje hiyo? Masai wa kwanza kabisa kuingia mjini huyu. Afu maisha akayapatia. Lete koponi tuone. Bana simple tu. Bana huyu kaambiwa tuchekeshe sisi wote tulikopo ndani mpaka tucheke. Kwa utajua unatuchekesha kwa staili gani?
Siwezi. Faini shilingi ngapi?
Faini 10,000. Faini 10,000. Ndogo. Imana anasema 10,000 ndogo. 10,000 ndogo. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Anasema 10,000 ndogo huyu bwana. Subiri basi kwanza. Wewe subiri, sema 10,000 ndogo Malosi. Tulia basi eh. Wanataka koponi nyingine? Chukua. Chukua hii hapo koponi. Mpe. Hiyo huyo hapo bwana anataka nyingine. Anasema 10,000 ndogo bwana. Namkomoaga huyu bwana. Bwana eh. Sasa wewe umesema unataka kuponi nyingine, mbona unaikataa sasa? Kwa utachukua nyingine hapa. Kwa utachukua nyingine hapa. Utachukua nyingine hapa. Unamlipia? Basi sawa. Bwana. Koponi yako inaambiwa ujambe kwa sauti, yani mishuzi pwi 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 tuisikie wote humu ndani humu. Ah, jamba.
Okay, wadau wa Milambo Next. Hapa nipo na mwanangu anaitwa Mchina Mweusi, watoto wa Mchina Mweusi tumekuja kuwakilisha, sio? Koponi ya kwangu mimi Bakei. Baba Queen, Bakei uko wapi? Bakei ana koponi yake. Tunamaliza shughuli yote kwa tatu tunaondoka. Bakei, popote ulipo njoo chapu kwa haraka hapa. Tumekuja China Weusi hapa tunaondoka. Okay, mpe koponi yake hapo mwanangu. Chukua koponi hiyo, twende chapu kwa haraka.